Za kukita kambi kule Egypt zinaendelea, lakini kuna baadhi ya wachezaji hawajaripoti. Ukitoa ishu nzima ya Selemani Mwalimu ambaye ameenda kuchukua nafasi ya Abdul Suleiman Sopu, lakini nyota wengine ambao hawajaweza kuripoti mpaka wakati huu walikuwa bado kwenye majukumu ya Club Revo, akiwepo Novatus Dismas Miroshi Msuva naye ni miongoni eh?
Simon Epigodi Msuva,
Mwingine ni Haji Mnoga
Alphonse Mabula, Haji Mnoga, Tarryn Allarakhia, yes.
Narakia
Yaani wale wote ambao wanacheza nje ya Afrika.
nje ya Afrika.
Yeah.
Kuna kitu chochote ambacho kinaweza kapungua kwenye maandalizi ya timu hasa kiufundi wa kocha?
Hakutokuwa na gap kubwa sana kwa sababu anacho train Miguel Gamondi kwenye siku hizi chache za camp hakina utofauti mkubwa sana na vitu ambavyo ama kwenye basics zile za kawaida za mpira. Unajua sasa hivi Gamondi aingize falsafa mpya kwenye timu.
Ndio.
Anachokifanya sasa hivi yawezekana kwa asilimia kubwa, cha kwanza ni kutrain saikolojia za wachezaji, kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa timamu kwa ajili ya michuano. Lakini cha pili ni kitu kidogo sana kwenye zile basics, hasa katika kupata tu pattern za kiuchezaji ambazo hizi mara nyingi kwenye training hazitumii muda mrefu sana. Kwamba formation mara nyingi inakuwa ni ile basic kwamba kama tutacheza kwenye 4-2-3-1 inakuwa haina majukumu mengi, inakuwa haina complications nyingi kiasi kwamba mchezaji yoyote yule anaweza akaingia na mwisho wa siku akaadapti katika mzunguko wa kiuchezaji. Hata kama mwalimu atakuwa na possibility ya kufanya rotation, hata kama mchezaji akuwepo, akiingia tu kwenye ile rotation basi ana uwezo wa kuadapti haraka hayo mazingira. Kinacholeta utofauti ama kinacholeta utofauti japo ni utofauti chanya ni pia hata mentality za hawa wachezaji katika ngazi wanazocheza.
Ndio.
Sidhani kama ni kazi ngumu sana kwa Msuva, kwa Samatta kuingia kuadapti mazingira ya camp kulingana na hatua ambazo wamezipiga katika career zao. Sidhani kama sasa hivi Haji Mnoga ana ugeni mkubwa na hali ya kambi ya michuano ya AFCON kwa sababu hii sio AFCON yake ya kwanza. Sidhani kama mtu kama Charles atakuwa sasa hivi ana ugeni. Inawezekana ikawa anaenda kwenye AFCON tena, lakini hana ule ugeni tena. Yaani sasa hivi anaenda kwenye AFCON ya pili, hawezi tena kuwa mtu mgeni. The same kwa mtu kama Tarryn Allarakhia.
Mgeni.
Inawezekana tu utofauti wa kocha aliyetoka na kocha ambaye yupo hivi sasa, lakini bado hizi siku chache ambazo watapata wakiwa pamoja kwenye kambi zinatosha kabisa hawa watu sasa kuvuka ile hatua ya kwanza ya kuadapti mazingira ya kambi, kuingia sasa kuanza kusikiliza ni kitu gani cha kiufundi zaidi ambacho mkufunzi wa timu ya taifa atakuwa anakihitaji. Kama nilivyosema awali, hapa mnaga complication. Ndio maana timu za taifa mara nyingi binafsi nikizichambua timu za taifa huwa naambia watu hapa, hizi timu zinabebwa zaidi kwa ya 90% na aina ya wachezaji ulionao. Kocha anahitajika, kocha ni sehemu muhimu, lakini kundi la wachezaji ndilo ambalo lina uwezo wa kubeba kila kitu kinachohusu mafanikio ama kufeli kwa timu ya taifa.
Ndio.
Na kuna mifano mingi sana ya mataifa ambayo yalifanikiwa na yamefanikiwa na yanazidi kufanikiwa huku yakiwa yana makocha ambao hawana hadhi ya juu mno, ni makocha wa hadhi fulani ya kawaida, lakini ukiangalia kundi la watu ambao yupo nao huyo kocha ni kundi kubwa, ni kundi la wachezaji ambao linatosha kwa kocha yoyote kuingia kwenye mazingira hayo with the right mentality, ana uwezo wa kuwafanya watu wakawa mabingwa.
Fanikiwa. Ya kawaida tu.
Kuna mtu kama Lionel Scaloni. Scaloni hakuwa kocha mkubwa sana wakati anaenda kutoa World Cup kipindi kile, alikuwa ni kocha fulani very ya Argentina.
World Cup. Na timu ya taifa hii ya nani ya Argentina.
Sasa hivi kuna Del Fuentes, wakati anatoa Euro na timu ya taifa ya Spain hakuwa na hizo expectations za juu sana, lakini kuna kitu alikifanya kwenye timu ya taifa ya Ufaransa, ya Hispania. Kwa hiyo kuna mifano mingi ya makocha fulani ambao wao ukiwapa kazi kwa sababu tu ana man management skills.
Hispania.
Kuna kitu kimoja kwenye coaching kinaitwa man management. Man management ni namna gani kocha anaifundisha timu nje ya mbinu.
Ndio.
Hiki ndio kitu cha muhimu mno. Nakumbuka mifano mizuri ya makocha ambao wamepita hapa karibuni na wana man management skills za juu mno ni mtu kama Nasreddine Nabi.
Nabi.
Wakati Nabi anaondoka Young Africans, angalia reaction ya wachezaji wa Yanga ilikuwaje juu ya kocha.
Of course.
Moja kati ya kitu ambacho binafsi kilinishtua sana ni namna ambavyo wachezaji wote walikuwa very humble kwa kocha, namna ambavyo walikuwa na muaddress, sio tena kama kocha, lakini wanamuaddress kwa kumuita baba. Nakumbuka Mzize alikuwa anamuaddress kwa kumuita baba, kina Nkane, kina Farid Musa, kundi lote la wachezaji walikuwa wanamuita baba Nabi.
Yes.
Ile ukitazama katika engo ya kiukawaida utaona issue tu wamewazidi umri kitu cha, lakini kwenye football ni kitu kikubwa sana, kwa sababu pale kumbuka una deal na kundi la wachezaji ambao wana tabia tofauti tofauti.
Ni kitu cha kawaida sana.
Una deal na kundi la mchezaji ambaye tangu utotoni ni mkorofi. Una deal na kundi la mchezaji ambaye yeye maisha yake yote ngumi mkononi. Una deal na mchezaji ambaye yeye muda wote anapenda utulivu, anapenda amani. Namna unavyoweza kulicombine likundi kwa pamoja alafu ukalifanya likakubali kukuita baba, hicho ni kitu kikubwa sana.
Kikubwa mimi.
Lakini mwalimu mwingine ambaye nina uhakika naye kwenye issue ya man management skills ni Miguel Gamondi.
Gamondi.
Ana uwezo mkubwa wa kuwafanya wachezaji wakaona wapo katika eneo sahihi. Kuna moment ambazo mchezaji akishaona huyu ni zaidi ya kocha kwangu, anaweza akaenda uwanjani akakupambania wewe tu kocha, kwamba unampa jezi bwana, sikiliza. Unaweza baadaye ukamuita, ndio ile makocha anakuita na kushika begani, brother, sikiliza, nimekupanga leo, tunacheza labda na Nigeria.
Ndio.
Nigeria wote tunawafahamu, sikiliza, tukapambane. Unavaa jezi yako unaenda kupambana. Hii ni character ambayo Juma Mgunda pia amekuwa nayo hapa Tanzania. Ni character ambayo watu kama kina Fred Felix Minziro amekuwa nayo hapa Tanzania.
Of course sahihi.
Ni makocha ambao mchezaji anaweza akaenda kapambana uwanjani kwa sababu tu yupo chini ya kocha.
Hata beki pia.
Hata kina Mecky Maxime, ya.
Meki naye.
Ni mchezaji anavaa jezi yake, anaenda uwanjani, anaenda kukupambania kocha kwamba umenipa kazi, umeniambia bwana leo nitimize majukumu fulani, naenda kupambania hayo majukumu. Kwa hiyo kwa Miguel Angel Gamondi naona vitu hivyo hivyo, man management yake ipo juu. I think hata respect ambayo sasa hivi hawa kina Msuva, kina Samatta, sijui kina Novatus ambao wanacheza kwenye zile level za juu, kuna namna watakuwa wanaona kocha ambaye anastahili heshima to the maximum.
Ndio.
Kuna baadhi ya majukumu wanaweza wakaya accept kwa sababu tu wamepewa na kocha wa hadhi ya juu, kocha ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye dressing room halafu kila mchezaji akaamini kwamba hapa nipo na mwalimu ambaye ana uwezo wa kunivusha kutoka kwenye daraja hili kwenda kwenye daraja hili. Kwa hiyo hata kuchelewa kambini kwa wachezaji kunaweza kukaa kuna athari sehemu, lakini bado hakuna athari kubwa sana kwa sababu ni wachezaji ambao wanatoka katika mazingira ya juu halafu at the same time wanaenda kuikuta kambi ya timu ya taifa ambayo ipo chini ya mtu sahihi kabisa.
Okay, na uzuri pia kwenye hilo kundi la wachezaji unaowazungumzia hapa, mwalimu alipata nafasi ya kufanya nao kazi kwenye mechi dhidi ya Kuwait.
Yeah.
Novatus ambaye leo timu yake ya Göztepe of course wamepata alama 3 wakipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Gaziantep FK kwenye mchezo wa ligi kuu pale Uturuki. Ulimtaja hapa Charles M'Mombwa, yeye alifunga goli pia na alitoa assist akisaidia timu yake ya FC Shamakhi wakipata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Zaire FC kwenye mchezo wa ligi kuu Azerbaijan. Kwa hiyo ukimtizama pia Haji Mnoga na timu yake ya Salford FC walipata alama 3 wakiibuka na ushindi wa mabao 4-3 dhidi ya Colchester United kwenye mchezo wa ligi ya pili. Hii ni League 2 pale England. Kwa hiyo ukiangalia hawa wote wana game time, kwa hiyo mwalimu hatopata ugumu mkubwa sana na sofa anawafahamu, si ndivyo?
Yeah, tupata, yeah.
Sasa wakati tunazungumzia haya Wakanda, tufahamu kuna changamoto nyingi ambazo zinaendelea ndani ya soka la Tanzania hasa katika ukuaji. Maana hatujapata tiba moja kwa moja, si ndivyo?
Ndio.
Changamoto tulionayo kuanzia national team level lakini pia hadi club level.
Club level.
National team level ndo hapa juzi tulikuwa tunajaribu kuchallenge mawazo ya Ndimbo kwamba tumeshakuwa washindani, tuna uwezo wa kwenda kuchukua taji la AFCON, na yeye alisiliba kabisa kwamba Tanzania inaenda kuchukua taji kwa kuwa tumeshashiriki vya kutosha, sasa tunaenda kuwa washindani.
Na pia kuna ile issue ya Julio na wachezaji, yeah.
Ukitoa huko Julio pia na wachezaji
Kuna wachezaji wanagoma wakiitwa wanagoma kujiunga na timu.
wanagoma, zote ni changamoto, si ndivyo? Sasa Mzee Manara nafikiri unamfahamu. Huyu ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini pia na baadhi ya timu ambazo amecheza ikiwepo Europe huko. Ni Sunday Manara. Yeye amewaasa wadau wa soka. Simba tunafahamu pia kinachoendelea, malalamiko kibao. Sasa yeye kawaasa wadau wa soka kuacha kulaumiana na kuhimiza sura ya kujenga zaidi soka kwa mustakabali wa baadaye.
Lakini pia hajaishia hapo tu. Wakati anaona kwamba kuna maendeleo ya soka kama taifa na club level pia yanaendelea kuwepo, ila amini tulipofikia na miaka ya nyuma tulipaswa kuwa zaidi ya hapa tulipo. Tulipaswa kuwa zaidi ya hapa tulipo.
Zaidi ya hapo.
Ila changamoto kubwa ambayo kaibaini, anaamini former players hasa wakongwe hawapewi heshima kwa kiwango ambacho maybe walistahili kupewa. Hebu imagine nyota kama huyu wa zamani unaambiwa anazuiliwa bwana getini asiingie kwenda kucheki game. Anapaswa kununua tiketi ndo aingie uwanjani. Utanipa mifano hapa kwamba maybe kuna magwiji wengine huko nje ya nchi ambako tunazungumzia soka lipo, huwa wanazuiliwa pia vivyo hivyo, ama makocha wa zamani na wengineo. Sasa Sunday Manara huyu hapa anazungumzia issue nzima ya Tanzania, hasa maendeleo ya soka hapa tulipofikia, tulipaswa kuwa hapa mani zaidi, lakini nini masikitiko yake kiujumla?
Maendeleo ya mpira kwetu sisi yanaleta matumaini, kwa maana kuna mabadiliko ambayo yanaonekana huko tulikotoka na sasa hivi kuna tofauti, lakini bado hatujafikia shabaha ambayo tunatakiwa tuifikie, kwa maana kwamba tunatakiwa tuonekane na sisi tupo juu zaidi kuliko hivi tulivyo. Na njia ambayo ningeshauri mimi ifanyike katika mchezo wa mpira, si mchezo wa mtu mmoja, ni wa sisi watu wote. Kuna wachezaji wanaocheza uwanjani, kuna viongozi wanatuongoza, kuna serikali inayosimamia na kuna wapenzi wanaofuatilia mchezo uwanjani katika viwanja vya mpira, na kuna wengine wanasikiliza katika redio. Sisi wote ni washikadau. Ingekuwa busara sana kama tungekuwa na uwezo wa kukaa jukwani pamoja, washikadau, wachezaji mpira, viongozi na washiriki wa serikali, tuyazungumze mapungufu tuliokuwa nayo, kwa sababu hili ni jambo la utamaduni wa kiustaarabu, kuona kama tupeane mawazo mbalimbali, tujadiliane, kwa sababu sisi wote ni washikadau. Mpira si mchezo wa Sunday Manara tu kwa kuwa mchezaji mpira wa zamani, ni wa sisi washikadau wote. Unaonaje kama tukiweka jukwaa la majadiliano kwa njia ya heshima na adabu, bila bwana kuzoana au kutupiana lawama, tutoke chini huku kwenye kulaumiana, twende kwenye sura ya ustaarabu ya kujenga, na ndio njia ambayo pekee inaweza kusababisha tukapata elimu zaidi ambayo tunahitaji katika mpira wetu. Ni kweli kuna masikitiko makubwa sana kwa wanamichezo, malegend waliofanya vizuri katika taifa hili. Si wana michezo wa mpira peke yake, ni michezo yote, na hata si michezo peke yake vile vile, hata watu waliofanya katika jamii yetu, waliotumikia taifa hili kwa uzuri, kwa ubora, kwa nguvu zote za kujenga, wanapokuwa wanaondoka katika jukwaa la ubora wao, huwa wanadharaulika sana na wanakuwa hawapewi hadhi stahiki, kiasi cha kwamba vizazi vinavyokuja vinaanza kujiuliza, hivi jamani, yule ndo Sunday Manara kweli kafanywa hivi? Kwa sababu mtu amecheza timu ya taifa, amekuwa captain miaka labda 10, 15. Tanzania hii leo akienda uwanja wa taifa haruhusiwi kuingia mpirani. Hamna utaratibu tulioweka kwa chombo ambacho amekihangaikia kama captain miaka 10, 15, wakati ameingia uwanjani akitetea taifa hili tumbo wazi mbele ya rais na wageni rasmi. Nakumbuka mimi bwana, mwaka 73 tumekaa Mgulani tumbo wazi, hata jezi hatuna. Nyerere mgeni rasmi na Nimeri wa Sudani, tumelazimika kuja tumbo wazi kuja kusaidia taifa letu. Leo wamekuja viongozi wa chama cha mpira, wanatujua sisi watu wote, sio kama wajui. Viongozi wa taifa wapo, wanajua namna gani utumishi wetu ulivyotukuka kwa wao. Basi hata uwanja wa mpira tusiruhusiwe kuingia. Sasa hivi kuna mapesa yanapewa chungu zima chama cha mpira, wachezaji waliotumikia miaka hii, wengine wagonjwa, hali zao duni, wanashindwa hata kuitwa kuzungumza. Sio wote wa timu ya taifa utaweza kuwachukua, lakini kuna watu walikuwa walifanya vizuri, wanastahili kuwa mfano katika jamii inakuja. Wanachukuliwa viongozi wa chama cha mpira vya hali ya juu, sasa watu ambao hawagusa mpira, wengine walikuwa mkuu wa mkoa, wengine walikuwa katika nafasi mbalimbali za mashirika mbalimbali. Hii sio sahihi. Hii maanake tunaibomoa nchi yetu wenyewe, tunazalisha chuki ya mpira wakati haistahiki kuwepo na chuki, ni burudani tu hii. Kwa hili mimi naomba liangaliwe kwa upana, ni kwamba kwanza ni fedheha kwa vizazi vinavyokuja vikimwona mchezaji mpira waliokuwa ndio mfano wao, sasa hivi anaathirika na viongozi wa mpira mko pale ni.
Sunday Ramadhani Manara maarufu kwa jina la Kompyuta, hivi aka si Bongo saizi wachezaji wengi ndio naita punda, kiungo punda,
Sasa hivi mchezaji wa kibongo ukiwa na jina zuri sana, kiungo punda.
la aka kiungo punda. Lakini wenzetu mbona walifanikiwa? Mtu unaitwa Sunday Ramadhani Manara aka Kompyuta,
Mara Maana sasa hivi inaitwa katakata.
Katakata. Da.
Mtu na Yusuf Kagoma katakata.
Jonas Mkude.
Nungu nungu.
Nungu nungu. Da, I say.
Kidogo moja kati ya nickname ambayo kwenye miaka hivi karibuni kidogo ilikuwa ina hadhi fulani ni Anko na Papa.
Papa. Kidogo ila nani?
Papa John Raphael Bocco.
Mboko.
Kidogo.
Maana ukiangalia kieza zamani kidogo zimeenda shule.
Yeah. Zamani watu walikuwa wanapewa majina pia wachezaji wakubwa. Fadhili Maadhi Mandieta.
Mandieta, of course.
Mandieta mtu wa nje huko. Haruna Moshi Boban.
Bobani, of course.
Boban kiungo hiyo Croatia huko, fundi sana. Wengi sana.
Lakini of course,
Malota Soma Ball Jaga. Wana majina hayo.
huyu Sunday Manara kompyuta atajwa kuwa ndo mchezaji wa kwanza kucheza Europe. Hiyo kwa upande wake ndo uhalisia
Yeah, sure. Ndio mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kucheza Europe kwa mafanikio, sababu alitoa taji pia Europe.
wa Kitanzania kucheza Europe. Of course, Uholanzi alikokuwa ameenda kule.
Uholanzi alikuwa. Yeah.
Okay, tuachane na hiyo issue ya kuwa wa kwanza. Kuna vitu vingine ambavyo kaizungumzia. Kwanza kwenye issue nzima ya namna ambavyo tunajaribu kujenga soka letu, aidha kwa maridhiano na baadhi ya vitu vingine. Ni kweli kumekuwa kuna changamoto kwenye kufikia mwafaka wa soka letu kiuendeshaji. Ni mabavu sana yanatumika kwa watu wenye mamlaka.
I think tuko kwenye phase za mwanzo za ukuaji wa mpira. Sisi tumeondoka kwenye amateur ambayo ni ule mpira wa ridhaa, tunaanza kuitafuta professionalism kwenye mpira. Katika kukua kwenye kuitafuta ngazi ya professionalism, kuna ngazi hapa kati inaitwa semi professionalism, ambayo hii semi pro ndio hadhi tuliyopo hivi sasa, ambayo huwa inakuwa ina madhaifu mengi sana, kwa sababu tupo kwenye kipindi cha kutransition kutoka hii hadhi ya chini ridhaa kwenda huko professionalism. It means bado tuna viongozi wenye mitazamo ya kiridhaa katika mchakato wa kuitafuta professionalism. Yani kundi kubwa la viongozi waliopo hivi sasa ni kundi ambalo lilikuwepo wakati, naweza nikasema miaka michache baada ya taifa letu kupata uhuru, kama sio walikuwepo kabisa wakati taifa letu linapata uhuru. Meaning wao waliongoza mpira katika zama ambazo hapakuwa na maendeleo ama hapakuwa na kasi ya haraka ya ukuaji kama hivi sasa. Lile kundi la watu kwa kiasi kikubwa kulibadilisha mitazamo, kuibadilisha mitazamo yao inahitaji sacrifice kubwa sana, ambapo sasa wao yawezekana ukigusa engo ya maslahi ndio engo ambayo wameilalia kwa asilimia kubwa. Yani kwamba yeye anaamini kwamba hawezi kufanya jambo fulani kama halina maslahi, na maslahi hayo ni lazima yaegemee kwake kwa 100%. Yani leo hawezi kuondoka kwenye timu, hawezi kuiachia timu kwamba hasa kwenye hizo nafasi za uongozi, kwa sababu hilo jambo la yeye kuachia timu halina maslahi binafsi kwake.
Ndio.
Hawezi kukubali leo timu itoke kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, kwa sababu hilo jambo halina maslahi binafsi kwake.
Ndio.
Hawezi leo hii kukubali Brain Mpogoli uende ukawe kiongozi chini yake, kwa sababu anaamini unaweza ukachallenge authority yake. Hilo kundi sasa kulibadilisha, ndio tupo kwenye mchakato huo. Kundi linalofuata la watu ambao ndo hao sasa waliokuja baada ya uhuru, labda kile kizazi cha 80 mpaka hivi sasa, ni kizazi ambacho kimeanza kuyakubali mabadiliko ya mpira.
Ndio.
Kwa nini kinayakubali mabadiliko ya mpira? Kwa sababu kina faida moja ya kitu kinaitwa exposure na experience. Wamekuwa exposed na mazingira ya ligi zilizoendelea, huko wanafanya nini na sisi tunatakiwa tufanye nini. Kumbuka hata ile kundi la kwanza linataka kubadilika, lakini kasi ya mabadiliko ni ndogo kwao kwa sababu ya maslahi, wameegemea zaidi kwenye maslahi. Hili kundi la pili liko tayari kusacrifice baadhi ya vitu, hata kama vitu hivyo havina maslahi kwao binafsi, lakini wapo tayari kuondoka kwenye ridhaa, wapo kwenye semi professional, lakini wana aim ile professionalism. Hili kundi lenyewe kwa sababu limepata exposure ya huko nje, limeona ligi ya South Africa inaendeshwaje, limeona ligi ya Misri inaendeshwaje, limeona Congo inaendeshwaje, limeona mbali zaidi mpaka ligi za Europe zinaendaje. Kuna matamanio wameyajenga ambayo matamanio hayo sasa wanataka kuyageuza kuwa uhalisia na kuyatendea kazi kwenye ligi yetu, ambako ndiko kwa asilimia kubwa tulipoegemea hivi sasa. Haitokuwa kazi nyepesi kufanya transition ya kutoka hapa kwenda professionalism, kwa sababu hili kundi ambalo nimelizungumza ambalo liko tayari kwa mabadiliko sio kubwa.
Ndio.
Ni kundi dogo ambalo limefanikiwa kujipenyeza kwenye mpira, sasa linahangaika kuipata total authority ya mpira wa taifa letu, ambapo sasa hiyo total authority ya mpira wa taifa letu kwa asilimia kubwa sana wanakutana na changamoto ya wale watu ambao wameegemea bado kwenye maslahi binafsi ya kwenye mpira wa taifa letu, kwamba yeye hafanyi jambo lolote kama lina maslahi binafsi kwake.
Binafsi.
Kwa hiyo kundi linakutana na hicho kigingi cha kwanza. Ukiachana tu na kigingi cha uwezo labda wa kifedha ambao kwa hivi sasa ni changamoto kubwa kabisa, sababu kwenye transition yoyote hamna transition inayofanikiwa kwa mawazo tu.
Kwa mawazo tu.
Transition inafanikiwa kama kutakuwa kuna uwezo wa fedha wa kuhama kutoka kwenye A kwenda kwenye B. Sasa ukiachana na kikwazo cha fedha, kuna hiki kikwazo cha watu ambao watu hawa bado hawataki ama wanachelea kuyakubali mabadiliko ya haraka. Kwa hiyo sasa tutakapotoka kwenye phase hii, na hii inawezekana brain isiishe leo, isiishe kesho, isiishe kesho kutwa. Inawezekana ikachukua hata kizazi.
Muda mrefu.
Inawezekana ikaondoka hii Gen Z, kaja Gen Alpha, ndio hao Gen Alpha sasa wakaanza kuyafaidi ama wakaanza sasa kuenjoy hiki kipindi ambacho watu wamekipambania hivi sasa, ama haya mambo ambayo watu wanayapanga hivi sasa, kwa sababu good enough sasa hivi kwa asilimia kadhaa ile changamoto ya fedha inaanza kuondoka. Yaani sasa hivi unakutana na willingness ya mtu kuwekeza fedha kwenye mpira wa Tanzania. Kumbuka ni mpira ambao hauna return ya moja kwa moja. Yaani biashara ya mpira wa nchi hii return ya moja kwa moja ni ndogo sana, na ndio maana watu wanafanya biashara ya jezi, mwisho wa siku wanakimbia mpaka hiyo biashara ya jezi, hawataki kabisa kuisikia. Takuwa mfano mmoja, miaka 5 iliyopita kulikuwa kuna kampuni moja ya jezi taifa hili ilikuwa inadhamini hizi timu nyingi sana hapa Tanzania. Lipuli alifaidika nayo, KMC alifaidika nayo, Tanzania Prisons, yes.
Nakumbuka Prisons pia miongoni.
Sitoitaja jina la kampuni, lakini ni timu nyingi sana zilivaa. Ilikuwa kampuni ya mzao. Ile kampuni haikukaa sana sokoni, ilidumu almost miaka 3 hivi, ikaondoka kabisa.
Lakini kwa watu wa jezi original.
Kwa watu wa jezi nzuri.
Mara kumbuka Lipuli mimi imechukua kama mara mbili hizi jezi hapo.
Yes, jezi ya Lipuli zilikuwa nzuri kweli.
Haichuji, haichakai, of course.
Jezi ya KMC nayo ilikuwa imenyoka kweli kweli. Lakini kwa nini aliondoka? Kwa sababu alipicture return ya haraka kwenye mpira, hiyo return akaikosa, kwa sababu mpira wetu bado hujaanza kuproduce return ya moja kwa moja. Utafaidika na mpira wa Tanzania indirectly. Utainvest kwenye mpira ukiwa una lengo la kufaidika in terms of mileage ambayo mpira utakupa. Yani mpira guarantee utapata mileage. Mileage ya mpira itakufaidisha katika biashara zako nyingine huko, lakini sio hii uingize fedha hapa afu kesho uje utoe return yake hapo hapo. Sasa hii changamoto ya fedha inaanza kuondoka sababu kuna watu wa aina hiyo, watu wako willing kuinvest kwenye mpira. Kumbuka kwa siku nikaa na Joel Bukuru ambaye ni msemaji wa AS Vita. Joel alisema Burundi hawaendelei kimpira kwa sababu hawana wawekezaji vichaa. Yaani kuna muda unahitaji mwekezaji kichaa, mwekezaji ambaye yeye kwake yanatangulia mapenzi, halafu biashara inafuata mgongoni.
Msemaji wa Vitalo?
Yes, msemaji wa Vitalo Joel Bukuru anasema ukipata mwekezaji kichaa mpira utaendelea, kwa sababu pale yeye ametanguliza ile love kwamba mimi naipenda Yanga, mimi naipenda Ndanda, mimi naipenda Pamba, mimi sijui naipenda timu gani.
Oh, okay, sahihi.
Halafu baada ya hapo hivi ishatangulia love, ndio atakuja maslahi yake mengine binafsi. Hao watu sisi kwenye mpira wetu tunao. Kwa sasa hao watu wakiongezeka, pale ambapo hizi timu zitaanza kupata flow ya fedha yenye uhakika pale juu, sasa wale watu ambao walikuwepo miaka hiyo ya nyuma ambao sasa kwenye transition wamefika hii transition ya semi pro, watakapoanza kupungua, watakapokuja vichwa ambavyo viko tayari kuriski kila walichonacho kwa ajili ya kupiga hatua, inawezekana ndio ikawa hatua ya kwanza kubwa kabisa ya mpira wetu kubadilika na kupata viongozi ambao wana uwezo wa kutufikisha kule ambako watu wengi tumekuwa tukifumba macho tunapawaza. Yaani sasa hivi mifano yetu mingi kama unasikia ligi ya Tanzania, mbona wenzetu Europe wanafanya hivi?
Tutaongelea ligi ya Tanzania, lakini katika mifano hiyo hiyo tutamtaja Misri.
Lakini kuna wenzetu ambao pia wanakuwa na wenyewe wanatizama kama Tanzania.
Yes, kuna watu ambao wanakuwa, yani kwa mfano nimekupa mfano Burundi. Burundi akiwa na ligi ya Tanzania inapiga hatua.
Burundi.
Ukienda Rwanda the same. Rwanda wakikaa hivi wanatupigia,
Na kuna mataifa mengi yanavutiwa kuja kucheza hapa hasa wachezaji wao.
natamani ligi ya Tanzania wanavyoenda. Ukienda Sudani huko pia natamani ligi ya Tanzania.
Kwa hiyo hadi hizi changamoto ambazo tunazungumzia club level, mfano leo changamoto ambayo inaendelea Msimbazi ni issue nzima ya viongozi.
Issue nzima ya viongozi. Kwa sababu yani, kwa nini nakwambia Simba viongozi?
Kwa hiyo system ni ile
Mimi sipo ndani ya Simba. Wewe upo ndani ya Simba. Anayetusikiliza sasa hivi yawezekana pia haiko ndani ya Simba. Lakini wote tunajua shida ya Simba ni viongozi. Kwa sababu gani? Aliyesema Simba viongozi wana matatizo ni kiongozi wa Simba wa ndani.
ndani ambayo yupo ndani, yuko kwenye management.
Kiongozi wa ndani wa Simba ametoka amesema baadhi ya viongozi wana matatizo ya afya ya akili.
Angekuwa amezungumza mtu mwingine ambaye ni nje ya taasisi, of course ingesema kuna walakini hapa.
Ningekuwa nimezungumza mimi unanipuuzia, Wakanda tu ameamua kujizungumzia. Ukizungumza Brain unaweza kumpuuzia. Brain amejisemea tu. Akizungumza mwanangu sasa hivi yuko Kigoma Kasulu huko, amezungumza tu huyo mshikaji.
Sasa kazungumza kiongozi ambaye yupo ndani na wa ngazi za juu kabisa.
Kazungumza mtu yuko ndani, inaangaza juu. Bwana, humu ndani kuna watu wana changamoto. Tena si mara moja. Alishawahi kuzungumza mpaka anaiwekeza. Humu ndani kuna changamoto.
Okay. Sande hapa anazungumzia issue nzima, Sunday Manara yeye kwa upande wake kwamba kuwa kuna haja ya kuwa na majadiliano ambayo ni ya wazi, kupeana elimu, tujue kwamba changamoto iko wapi, namna gani tuweza kuvuka hapa kwenda sehemu nyingine. Na kwa staili hiyo yeye kwa kusisitiza kwamba anaamini taifa hili tulipofikia hapa tukupaswa kuwa hapa kwa upande wa football. Japokuwa anasema katika michezo mingi sana, mfano tuzungumzie kwa football, tulipaswa kuzungumzia Tanzania tukiwa katika level gani ya ushindani, wewe kwa mtazamo wako kile unapotizama.
Mimi nahisi sasa hivi tunafaidi uhalisia wetu. Sidhani kama tulistahili kuwa mbali zaidi ya tuliko hapa.
Kwa national team kinachofanyika ni hivi hivi.
Naheshimu mtazamo wa Legend Sunday Manara, lakini kwa mtazamo wangu sidhani kama tulistahili kuwa mbali kwa hivi sasa. Sidhani kama tulistahili kuwa mbali sana kwa hapa kuliko hapa tulipo, kwa sababu mpira wa Tanzania umeanza kupata watu wengi ambao wako willing kuingiza fedha katika miaka 10 iliyopita.
Of course, kuanzia 2015 kuja hapa.
Yes, kuanzia 2015 kuja hapa. Miaka ya nyuma ilikuwa fedha nyingi zinaenda Simba na Yanga. Watakuja sijui TBL wale wanaingiza fedha Simba na Yanga.
Tushapata mtani jembe ile.
Anakuja tunakumbuka mtani jembe, anakuja sijui Mo anawekeza Yanga. Wanakuja makampuni ya kubashiri wanawekeza Yanga na Simba. Anakuja sijui Yusuf Manji anaingia Yanga. Anakuja sijui nani anaenda Simba. Anakuja, yani wote walikuwa wanakimbilia Simba na Yanga kwa sababu tu ile mileage. Lakini kuanzia 15 kuja huku sasa hivi naanza kuona timu ya level ya chini wanapata nguvu.
Ndio tunaona hata hizi timu za level ya chini nazo zinapata nguvu.
Yani leo ukienda club, ukienda Pamba.
Yaani tukitoa Azam ambaye labda mmiliki anajulikana ndio mfanyabiashara mwenyewe.
Yes, ukitoa mmiliki ambao Azam nao wanafaidika na mmiliki wao.
Wanafaidika.
Ukienda Pamba kuna mdhamini yuko pale. Mtu mkubwa tu Tanzania. Ukienda Mashujaa wana mdhamini wao.
Yes, wastani ni sahihi 2015. Maana nakumbuka Ndanda wakati ule Konde Boy kwa ashapata jina 2018 19 alikuwa ashapata jina tayari.
15 yes, 15 uko tayari. Akajiwekezea Pamba Ndanda pale akawa anasaidia fedha sijui za usafiri, maji, Ndanda kana to.
Maana alipopata game ndo maji kidogo. Juzi hapa nakumbuka hata Nyoni Bifu kama sio msimu wake wa mwisho kutoka Simba na anaenda Namungo. Nakumbuka alisupport timu ya nyumbani kwao Maji Maji.
Maji maji.
Wale wajomba wamekuja da hapa kucheza game, walikuwa championship Kuja kucheza game hapa nini, wana njaa, sijui wamefungiwa hotelini, mjomba ka finance kila kitu.
Championship. Nitakupa mfano. Mimi nitakupa mfano mmoja Brain. Ukiachana kwa mfano hai ambao mimi binafsi nimeushuhudia kwa macho yangu. Ni Lipuli.
Of course, yeah.
Lipuli wakati napambania kupanda daraja, mimi nilishuhudia watu inapita bakuli Iringa mjini, watu wanajitoa waichangie timu.
18 hapa juzi tu.
Kabla yani ondoa kwenye 18 sababu ile tulianzia 16.
16 of course.
Kuanzia 16 yani sana sana ile kuanzia 16 kati timu iko championship. Watu wanajitoa jasho na damu, watu wanalipa fedha zao ili Lipuli ipande daraja.
Machako afanye jambo.
Kina Salum Machako afanye jambo. Mimi binafsi wakati nakumbuka nilikuwa nimemaliza shule kipindi kile. Nilikuwa naamka asubuhi mapema natoka nyumbani naenda camp ya Lipuli. Nilikuwa natoa maji camp kila siku sababu nilikuwa na basikeli. Nilikuwa nachukua maji camp. Nakumbuka kocha alikuwa kocha Julius. Achana na Jamhuri Kihwelo. Pale Iringa kuna kocha mmoja jina lake pia kidogo imenitoka, lakini anaitwa kocha Julio.
Julia Elieza somebody. Julia. Kocha sio Samuel. Kuna kocha mmoja kwa anaitwa Samuel.
No, achana na Samuel Funga Funga. Alikuja baadaye, Samuel alikuja na kina Matola.
Ah, okay. Matola.
Kwa kuna kocha Julio. Nilikuwa nachukua maji, timu ilikuwa kwenye camp Sambala pale. Asubuhi nawahi. Nenda zangu camp, nabeba maji, napeleka uwanjani. Uwanja mmoja unaitwa Kichangani pale.
Kichanganya, okay.
Wanakaa pale mpaka mazoezi yanaisha.
Ikiisha nakusanya vya kubeba, naweka kwenye baskeli narudisha kempu. Hiyo tu, yani uhalisia, yani mimi tu nimeamua.
Huo ni uhalisia.
Kwa hiyo yani sina fedha directly, lakini ile love bwana nimeamua. Sasa mimi binafsi, sasa bado wale ambao walikuwa wanatoa fedha zao. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunacho ki experience hiki tu, hapa tulipo tunaweza tukasema ni kasi ya miaka 10 tu. Ni kati ya miaka 10 tu. Yaani ndani ya miaka 10 leo tuna timu ambazo zimecheza finali.
Zimecheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Timu mbili zimecheza finali ya kombe la shirikisho.
Timu yetu imeenda hadi robo national team chani.
National team CHAN. Katika kipindi hiki hiki tuna mchezaji kutoka taifa letu ameenda kucheza ligi kubwa.
Tuna AFCON za kutosha. Of course, yeah.
Ligi kubwa.
Amecheza mbili kubwa.
Tatu.
Tuseme tatu.
Amecheza Ubelgiji, amecheza Uingereza, sasa hivi anacheza Ufaransa.
Ufaransa.
Leo tunapozungumza hapa tuna mchezaji ambaye amebeba tuzo kubwa Afrika.
Of course. Goli bora.
Goli, achana goli bora Mbwana Ally Samatta.
Okay, mbwana, of course, yeah.
Inawezekana kupata faida hiyo kwetu, lakini hapa nimemjumlisha moja kwa moja kwa sababu anaingia katika phase ya ukuaji wa mpira wa Kitanzania kuanzia ngazi ya timu ya taifa yes mpaka ngazi ya juu.
Ndani ya miaka 10 hiyo hiyo.
Leo hapa hapa timu za Tanzania ya hadhi ya chini, hadhi ya kawaida, Singida anapata guts za kuuza mchezaji Uingereza. Singida kamuuza Benjamin Tanimu kwenda Crewe Alexandra bilioni 1.
Sawa sawa.
Anatoka leo.
Tunazungumzia ndani ya muda mfupi tushaanza kujipambanua kwenye engo ya uongozi.
Yes.
Yaani kuna watu wameshaanza kupata nafasi kafu.
Yani katika miaka 10, tuna mtu ambaye alishaikuja rais wa FIFA akasema this is the best guy.
Sawa sawa.
Infantino alimwambia Wallace Karia, katika miaka 10 tumehodhi AFCON.
Of course.
Tunaenda kuhodhi AFCON. Tumepata bidi ya kuhodhi AFCON lakini tumehodhi CHAN. Katika miaka 10 tumehodhi AFCON za vijana. Kwa hiyo hii ni miaka 10 ambayo tumepata vitu vingi sana ambayo yawezekana isingekuwa watu ambao wako willing kupambania mpira wa Tanzania kama ambavyo wamepambania katika hichi kipindi tusingevipata.
Kwa hiyo tuchukue wastani tena miaka 10 inayofuata. Kwamba inawezekana kwamba tulikuwa tushakuwa zaidi ya hapo.
Na ndio phase sisi tumekuwa katika scale ambayo labda Afrika haijawahi kuishuhudia.
Lakini imepangwa ama ndo vile tu kwamba bora liende. Ramani tunaiona, yani ni ramani fulani ambayo imechorwa.
Zipo kila tunachokifanya sisi.
Maana ukigusa sijui soka la vijana hapo, tuko na AFCON 2019, 19 under 17 pia ya 2017.
Yeah. Yeah. Under 17.
Hiyo ndio kina Kabwili.
Na nilisahau brain. Katika miaka hii tuna timu zimeenda World Cup.
World Cup of course, yeah.
Under 17 imecheza kombe la dunia. Yeah.
Yeah, of course. Maana tulikuwa tunajivunia ile 2012 ya kina Maundi wale ile ya Brazil.
Ya kina ya Brazil ile.
Lakini hapa katikati kuanzia 17, 19 kina Kevin John nani tumenufaika. Of course na kuelewa Wakanda.
Yeah, yani nasema yani tupo kwenye phase ambayo nilikuwa nakwambia Tanzania mpira umekuwa kwenye scale ambayo Afrika haijawahi kushuhudia.
Sawa sawa.
Yaani ukienda ligi ya Misri process za ukuaji zinaonekana. Ligi ya Misri waishaifaidika na uwekezaji miaka na miaka huko. Ukienda sijui Morocco the same. Labda Morocco. Yeah. Tunaweza tukasema sisi na Morocco kuna phase fulani ya ukuaji ambayo Afrika ikikaa inasema hey, watu wanakuwa kwa kasi aina gani?
Morocco of course.
Sababu
Na juzi tu amempiga nani Argentina.
kwa sababu nilikuwa nakwambia Morocco 2013 kwa mfano kwenye timu ya taifa. 2013 sisi na Morocco tulikuwa tunakaa meza moja tunagonga cheers tu. Anakuja Morocco Benjamin anakufa tatu. Yaani Morocco sasa ilikuwa tusumbui akili. 2013 nazungumza hapa miaka 12 iliyopita. Walipokuja kufanya turnaround ya mpira wao, leo hii Morocco hatumsogelei kabisa. Kwa hiyo kwa hadhi yetu chini ya jangwa la Sahara, ukimtoa Afrika Kusini, Angola alishapata faida tangu miaka na miaka, lakini sisi tupo kwenye kipindi ambacho kasi ya ukuaji wa mpira wetu hamna mtu anaimagine. Yaani ndani ya miaka hii kwa mfano toka 2020 mpaka 2025. Yaani ni kipindi ambacho mpira wa Tanzania umekuwa kwa hali ya ajabu sana.
Kuanzia of course, Geita ameenda biashara makundi yao.
Umo kaingia Namungo kimataifa. Umo katoka amekuja sasa hivi tuna Singida kimataifa. Nasema ambao wamefika mpaka hatua ya makundi.
Okay, sawa sawa.
Singida Namungo ameingia kimataifa, Azam kaingia kimataifa.
Hivi ndani
Pa miaka minne tuna timu nne hatua ya makundi.
timu nne.
Watu hawaelewi timu nne zimeendaje. Lakini Tanzania ndio tayari tushapeleka timu nne. Katika humo miaka mitano tuna timu mbili zimecheza finali. Na katika hizo finali ni kuna moja ambayo tunasema yani walikuwa kwenye fingertips za kutoa taji. Mwingine tunaona challenge aliyokutana naye ilibidi mpaka zitumike vigezo za nje ya uwanja ili mtu asitoe ubingwa.
Kwa mwisho tu kwamba sifiki kule.
Yes, yani kwamba bwana ili mtu asibebe kombe. Kwamba tuna timu ambazo hapa katika kuna mtu kapoteza taji kikanuni, kuna mwingine kapoteza taji kwa figisu.
Unapoteza taji kikanuni, si goli la ugenini.
Yani ni katika mazingira ni katika mazingira fulani ambayo watu wenyewe wakituangalia wanasema mfano miaka hii sisi tulikuwa tunakaa chini tunatamani kuwa TP Mazembe.
Mimi nataka Benjamin Mkapa, unaambiwa nenda New Amani.
Yeah, sahihi.
Yani hamna mtu hapa miaka 2000, mwaka 2015 hamna timu ambayo ilikuwa itamani kuwa TP Mazembe.
Lakini Mazembe leo anatoka kule anakuja Bongo anasema tukajifunze Yanga, kuna baadhi ya vitu tuibe kidogo ujuzi.
Yani kwanza yani, lakini Mazembe ndani ya miaka hii mitano sasa ngoja nende kajifunze Yanga.
Okay, Wakanda. Tugusie issue nyingine ya mwisho ambayo aligusia hapa Asante Manara. Anazungumzia issue nzima ya former players ya, japo anasema sio wote, lakini kuna watu wamefanya makubwa. Issue ya wao kuzuiliwa kwenda, yani wakifika viwanjani hawaruhusiwi kuingia. Wanapaswa kununua tiketi ndo waingie. Yes, ni football, ni starehe na ina gharama nini. Ana hoja na anapaswa kusikilizwa.
Hoja yake ni naweza nikaisecond kwa asilimia, yeah.
Kwa kusisitiza pia kwamba wachezaji ambao either walikuwa kwenye ubora wao ndo wanamalizikia hawaheshimiwi tena. Mfano, ilizuka tu katikati hapa hoja tu zisizokuwa na msingi. Watu tumemchoka Baba Esther, Shomari Kapombe, tumemwandareti kabisa.
Na mwenzie Mo.
Mohamed Samata, of course nani Mbwana Samatta national team, maneno akawa mengi, ajitumi timu ya taifa, sio akienda club level anafanya hivi nini na nini, kumbe tunashindwa kujua age na baadhi ya vitu vingine.
Bwana Samata. Yeah.
Tunatoa maneno ambayo sio rafiki sana, hatuwaheshimu hawa magwiji. Ni kweli tuna shida hiyo pia.
Hii ni changamoto ya kiutamaduni. Utamaduni wetu ambao tumekuwa nao, tumerithishwa na labda kizazi hiki kitakirithisha kizazi kinachofuata, ni kutotambua mchango wa watu waliopita. That's given. Hii haianzi kwa mtu mmoja mmoja. Hii ipo hata kwenye hizo